Kwenye kila tasnia kuna kuwaga na wahenga. Hawa ni watu ambao majina yao yakitajwa tu, kila mpenzi wa kazi hiyo ya sanaa lazima anawafahamu. Katika filamu Dolph Lundgren ni moja kati ya wahenga hawa. Anakaa meza moja na watu kama Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone pamoja na Jean-Claude Van Damme. Nyota huyu ameonekana katika filamu tangu miaka ya 80. Hivyo leo nimekuletea historia yake kuanzia kuzaliwa mpaka kufunga ndoa na kibinti cha miaka 26 huku yeye akiwa na miaka 66. Na je, ni kweli nyota huyu ana ugonjwa unaomtafuna taratibu? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, tafadhali fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Tuanze na jina. Licha ya wengi kumjua kama Dolph Lundgren, jina lake halisi anaitwa Hans Lundgren. Nyota huyu alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 1957 huko Stockholm nchini Sweden, katika familia yenye watoto wanne. Baba yake aliitwa Kari Lundgren na mama yake aliitwa Brigitta. Alipofikisha umri wa miaka 13, Dolph alihamia na babu yake huko Nyland, na katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa alidai kuwa akiwa na umri mdogo alikuwa akipenda sana kupiga ngoma na alikuwa akitamani sana kuwa nyota wa muziki wa rock. Alipofikisha umri wa miaka 10, alianza kujifunza judo na mtindo wa kupigana unaoitwa Goju Ryu. Dolph aliendelea kwa kusema kuwa baba yangu kila mara alikuwa akiniambia ikiwa nataka kufanya kitu maalum na kikubwa katika maisha yangu ni lazima niende Marekani. Hivyo baada ya kuhitimu kutoka shule ya sekondari kwa wastani wa A, Dolph Lundgren alifanikiwa kupata ufadhili wa kwenda kusoma nchini Marekani katika chuo kikuu cha Washington University mnamo mwaka 1970 na alikuwa akisomea uhandisi wa kemikali. Wakati akiendelea kusoma, Dolph aliboresha ustadi wake wa karate katika mafunzo ya dojo na alifanikiwa kupata mkanda mweusi. Inadaiwa kuwa alisoma katika chuo hicho kwa mwaka mmoja tu, kisha akaenda kujiunga na chuo kikuu kingine kilichoitwa Sydney University na alifanikiwa kuhitimu shahada ya uzamili katika uhandisi wa kemikali. Baada ya kumaliza chuo, Dolph Lundgren alifanya kazi mbalimbali ili aweze kupata pesa ya kujiandikisha katika chuo cha uigizaji. Inadaiwa aliwahi kufanya kazi kama bouncer wa klabu za usiku. Pia alifanya kazi kama mlinzi, mwanamitindo, dansa na kazi nyingine kibao. Baada ya kazi hizi zote, ndipo alifanikiwa kwenda kujiunga na chuo cha uigizaji huko New York, na inadaiwa kuwa alisoma kwa miaka miwili. Mnamo mwaka 1988, Dolph Lundgren alionekana katika filamu ya kwanza itwayo James Bond: A View to a Kill, na katika filamu hii aliigiza uhusika wa Vance ambaye alikuwa ni muuaji wa KGB. Inadaiwa kuwa filamu hii haikufanya vizuri sana. Ilipofika mwaka 1988, Dolph Lundgren alionekana katika filamu ya Joseph Zito, Red Scorpion, na katika filamu hii aliigiza kama wakala wa Kisovieti ambaye alitumwa katika nchi ya Kiafrika kumuua kiongozi wa harakati za kikomunisti. Inadaiwa kuwa filamu hii ilifanya vizuri sana na ilipata mapokezi makubwa, jambo lililomfanya Dolph Lundgren kufahamika maeneo mengi duniani. Baada ya filamu hiyo kupata mafanikio, Dolph akapata nafasi ya kuonekana katika filamu nyingi sana kama vile Frederick Forster The Peacekeeper iliyotoka mwaka 1997, Jean-Marc Piche iliyotoka mwaka 1998, The Last Warrior iliyotoka mwaka 2000, The Expendables iliyotoka mwaka 2010, Black Water iliyotoka mwaka 2018 na zingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana na kumpatia mafanikio makubwa na kumfanya awe maarufu duniani kote. Mnamo mwaka 1998, Dolph Lundgren alimuoa mwanamke aliyeitwa Anette Quebec ambaye alikuwa ni mwanamitindo na mbunifu wa vito. Wanandoa hao walifanikiwa kupata watoto wawili wa kike, lakini walikuja kuachana mnamo mwaka 2011. Baada ya kuachana na mkewe, mwaka huo huo 2011, Dolph aliingia katika mahusiano mengine na mwanamke aitwaye Jenny Sanderson na walikaa katika mahusiano kwa miaka 6, ndipo akaja kuachana mwaka 2017. Ilipofika mwaka 2020, Dolph Lundgren alimchumbia mwanamke aliyeitwa Emma Kokdal Na walikuja kufunga ndoa mnamo tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2023 katika jumba lao la kifahari huko Mykonos nchini Marekani. Na jambo lililowashangaza watu wengi sana kuhusiana na wawili hawa ni utofauti wa umri kati yao, kwani wamepishana miaka 40. Wakati wanafunga ndoa mwaka 2023, Dolph Lundgren alikuwa na umri wa miaka 66 huku mkewe akiwa na umri wa miaka 26. Hapo ndipo utaamini ule msemo unaosema umri ni namba tu na mapenzi hayaangalii umri. Kutokana na jambo hilo, waandishi wa habari waliwaandama wanandoa hao wakihitaji kuwafanyia mahojiano. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa Dolph, alidai kuwa mkewe huyo alikuwa kama malaika aliyetumwa kumsaidia, kwani huko nyuma aliumizwa sana na mapenzi na aliachana na wanawake wengi sana. Hivyo mkewe huyo alikuja kumsaidia na kumwondolea maumivu ya mapenzi. Na alipoulizwa kuhusu utofauti mkubwa wa umri kati yao, Dolph alidai kuwa mkewe huyo amekomaa sana kiakili licha ya kuwa na umri mdogo. Pia aliendelea kwa kusema kuwa amewahi kuwa na wanawake wengine na wenye umri mkubwa, lakini wanawake hao walikuwa hawajakomaa kiakili. Hivyo akamalizia kwa kusema kuwa wanapendana sana na mkewe. Katika mahojiano mengine aliyowahi kufanyiwa mwezi Mei mwaka 2023, Dolph Lundgren alisema kuwa amekuwa akipambana na saratani ya figo tangu mwaka 2015 na bado tatizo linazidi kuwa kubwa. Mpaka hivi sasa mwigizaji huyo ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18, na mwaka 2024 anaonekana katika filamu inayoitwa Wanted Man. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, una maoni gani kuhusu ndoa ya mwigizaji huyu mkongwe? Lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Ulikuwa nami Justin Shedi.